Mashabiki wa Young Africans. Fumau, mambo vipi?
Fresh, namshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, mambo yamekwenda vizuri. Sijui wewe ndugu yangu unaendeleaje?
Salama. Hongereni kwa kutinga makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na yafikiri ni umri wako hujawahi kuiona Young Africans ikitinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Kwangu ni furaha, namshukuru Mungu, kwangu ni furaha. Wazee kibao wameikosa hii hatua, lakini mimi kijana mdogo kabisa Mwenyezi Mungu amenijalia nimeipata hii hatua ya makundi. Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya alhamdulillahi rabbil alamin. Ni Azizi Kidai Yanga tumeburudika, wananchi tumeenjoy, goli Mzize kaweka. Tuacheni tujidai, si ndo Yanga Afrika. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Pira limeenda shule na mwalimu ni Gamondi. Wananchi wale kule kwenye hatua ya makundi. We ukinuna msukule, msula wako kama pimbi. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Eti hayawi hayawi, sasa leo yamekuwa. Walosema tuingie, wananchi tushaingia. Sisi hao we are Young Africans. Furaha tele, unaburudika. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunizaa kuwa Yanga. Sijafosiwa na mtu, nimeipenda mwenyewe.
Sherehe zinaanzia wapi?
Sherehe zinaanzia hapa, zianzie wapi? Kilele cha sherehe ndio hichi. Pengine huko vidokwezo, vidokwezo, vidokwezo. Mimi sherehe yangu nikitoka hapa naenda kukutana na mama mtu tu. Naambia Mungu kanijalia nimeingia makundi.
Mtu anamwambia.
Oya, acha burudani tena.
Hapo kwa mama mtu.
Kwa mama mtu lazima nimpe vitu, naambia ni historia kubwa sana ambayo sikutegemea. Kwa alhamdulillah rabbil alamin, Engineer Hersi amekuja na vitu vya ajabu. Mengi yanafanyika sana katika uongozi wake.
Ulitarajia haya?
Nilitarajia kabisa. Nilitarajia kabisa tulikuwa na mtaji wa magoli mawili na kweli umetufaidisha. Tumeenda kumtia tena goli moja, amekuwa tatu aggregate, tumesonga hatua ya makundi. Sasa nasema tunamtaka yeyote hatua ya makundi. Tunamtaka yeyote hatua ya makundi. Narudia mara tatu, tunamtaka yeyote hatua ya makundi.
Hadi Wydad Casablanca alishindikana kwa Simba.
Ene team. Yani hata waje organize sisi tunawataka. Yeyote yani sisi tucheze nao.
Nataka unipe shairi la injinia namna ambavyo ameingia madarakani muda huu, lakini mlitegemea kwenye uongozi wake na kizazi hiki cha kina Diki Jobu, Kibabage, kina Muda, mngeingia makundi.
Mimi niseme tu pongezi kwa injinia, twampa zake saluti, kazi anatufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, yao yao tunao wasajili ni minoti ya gharibu. Safi kabisa.
Na leo alikuwepo jukwani GSM mwenyewe, injinia makamu Rais Karia, lakini pia alikuwepo Mwana FA naibu waziri.
Yeah, ni mechi kubwa, lazima wawepo watu wakubwa. Siku zote kwenye mechi kubwa lazima wawepo watu wakubwa. Kesho mimi inshallah kama nitapata muda, si Makolo wanacheza, basi nitakuja kuangalia pira lao magimbi magimbi, pira la hovyo, pira la kifirauni. Nitakuja kuangalia pira la kifirauni, pira gani wewe mwenyewe timu yako unacheza unatoka unaenda kusema mimi timu ya inflation ndo nini?
Ila kifirauni kwa nini?
Yaani sisi unajua Yanga hata sipopata goli una enjoy. Yaani una enjoy, tunajua goli muda wote. Na kweli kama ulivyoona, Baba Mzize kaka nje na goli lake kaingia kati ya chuma. Wananchi wale kule hatua makundi. Kuna mtu anaumia, utaota mapunye dada yangu, utaota mapunye kaka yangu, utaota mapunye we babu, bibi, shangazi, mjomba, yoyote anaichukia Yanga, utaota mapunye na Mungu akulaani.
Al Merreikh mmewatoaje na mnawasindikiza na shairi gani?
El Merreikh mimi niwaambie tu, nimewapa pole yao. Nimewapa pole yao, mimi sina la kuambia. Kipigo tosha wamepokea hapa. Kwa hiyo mimi nawapa pole, wafike salama insha Allah. Uko kwao Sudani. Hapa wamekutana vita uwanjani wakapigana sasa vita mabomu, lakini naombea vita yao iishe ya mabomu. Ili waendelee kucheza mpira. Sisi tulikuwa na kisasi kwanza, ndugu zao Al Hilal walitutoa.
Kumbe mmelipa.
Tumelipa. Al Hilal walitutoa msimu uliopita. Tukasema sasa hivi tumepangiwa na huyu, basi tuache tulili naye. Na kweli tumedili naye, alhamdulillah tumemtoa. Tupo group stage, stage ambayo mababu vijana kadhaa wengi waliikosa stage hii. Alhamdulillah tumeipata. Kwa hiyo najidai mwananchi na nenepa kabisa.
Unanenepa wapi wewe?
Niseme tu pira la Yanga ni tibali naondosha mikosi, usipokula unashiba alafu mambo fresh. Sasa ya nini upate shida?
Unaondokaje kwanza usiku kwenda nyumbani?
Mimi mdewa niondokaje? Mimi naondoka hivi yani. Yaani hii ndo hatua ya makundi. Hatua ya makundi. Hatua ya makundi.
Wanakupiga?
Wanipiga kati wairudiwe.
Irudiwe, wanataka irudiwe.
Hatua ya makundi. Hatua Ya makundi. Afu unapiga tu paka mzwazwa, paka mzwazwa, skudu makudubela, skudu makudu. Nisikilize, paka mzwazwa, skudu makudubela, Clement Mzize, ya Clement Mzize, Clement Mzize, yao yao watohola, yao yao watohola, yao yao watohola. Safi kabisa.
Shukrani sana.
Pamoja sana.